Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuimba wimbo mmoja kidogo, kisha Kristo atakuja. Wandugu na wadada, tukitengeneza Yesu, Yesu mwana Sayuni Kwebasa Yesu utukufu, haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Tembea, tembea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachache tutaimba kidogo. Na wako. Haya. Nitaziimba nyimbo tamu kwa Bwana wangu, yu uzima na nguvu zangu. Nijue hukumu na maagizo yake yote, kinywa changu kimtangaze Mwokozi na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani ninakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nalitaja jina lako nipa changamfu, litamu kupita asali. Ni ngome kwenye shida na kwenye majaribu, Yesu ni jina la ushindi. Mwokozi na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Bwana nakutukuza, mtawala wa vyote, Mungu wangu nitazame. Timiza pendo lako mbinguni duniani, umetamalaki popote. Mwokozi na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nipe na ujasiri, uniinue Bwana, peke yangu sina uwezo. Ulimwengu waisha na raha zake zote zitapita kama kivuli. Mwokozi na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako Mwokozi, na kutukuza Yesu mwana kondoo. Sikiza dua na shukrani nakupa, So tunaenda. Praise and worship, praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Tupate kusimama tumchezee Mungu. Nimepata amani, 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 nimepata amani, amani yake Bwana. Nimepata amani, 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 nimepata amani,
Kuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu.
Baba, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu Baba, tumekuja kukuabudu,
Haleluya, tumekuja kukuabudu. Oh, tumekuja kukuabudu Baba, kukuabudu.
tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu.
Haleluya, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu. Mwambieni Bwana asante wanadamu,
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
haleluya. Mwambieni asante. Tumekuja kukutafuta Baba, tumekuja kukutafuta, tumekuja kukutafuta, tumekuja kukuabudu.
Tumekuja kukutafuta, tumekuja kukutafuta, tumekuja kukutafuta.
Tumekuja kukusifu Baba yetu, tumekuja kukusifu.
Baba, tumekuja kukusifu, tumekuja kukusifu Baba, tumekuja.
Haleluya, tumekuja kukusifu, tumekuja kukusifu. Oh, mwambieni Bwana asante wanadamu.
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Basi tuchukue dakika moja tuende mbele za Mungu Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza e Mfalme, tunaliinua jina lako teule. Wewe ni mwamba wetu na wewe ni tegemeo letu, e Jehova. Siku ya leo tuko mbele zako Bwana, tukitafuta uso wako. Hakuna Bwana mwingine kama wewe, Mungu wetu uliye juu, uliyekufa na kufufuka, ambaye sasa umefufuka katika maisha yetu. Baba, tufanye upya ndani ya mioyo zetu. Kila mmoja aliye na mapungufu Bwana, ukakutane na haja za moyo wake, kama jinsi ulivyokufa wewe Mungu wetu. Baba, tunaomba mashaka yetu yote yakapate kufa siku ya leo, na wewe Kristo ukafufuke ndani ya maisha yetu. Kila mmoja apokee neema ya kipekee. Roho wa Bwana azidi kutawala anga ya maisha yetu, azidi kutufungua, azidi kututakasa. Tusiwe tena watumwa wa dhambi, bali Mungu wa neema azidi kutawala maisha yetu. Atupe macho ya kuona dhambi, atupe macho Jehova ya kuona yale ambayo hayafai na kuyaondokea. Ni mwaka mpya, ni mwezi mpya, tunaitisha neema ya Mungu itawale maisha yetu. Kristo afufuke ndani ya mioyo yetu, atufungue katika utumwa wa kale, atupatie mwanzo mpya katika yeye, kama jinsi alivyofufuka siku ya leo. Naomba kila mmoja akaone neema ya kipekee, mamlaka za mbingu zidhibitike, na kila mapungufu ndani ya maisha yetu Bwana akapate kuyaondoa. Tunaomba uwepo wako utawale katika ibada hii, e Mfalme wa amani. Uanze nasi Baba, ukitawala anga hii na kuvunja kila mamlaka zote zilizo kinyume nawe mahali hapa, kila roho zinazotumwa katika anga kuweza kutatiza uwepo na nguvu zako mahali hapa, tunashika mateka, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu zako zitawale na damu yako itawale anga hii. Mamlaka zote za duniani zikapate kutii mamlaka za mbingu. Nguvu zako zisimame, e Mfalme, ili kila falme za giza zikapate kushindwa kupitia wewe. Na ni katika jina teule la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kristo amefufuka. Amen. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Iwapo pengine kwa muda umekaa ama ni siku yako ya kwanza kutembelea kanisa letu, basi mahali ulipo ama uje hapa mbele utusalimie. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Iwapo umekaa kwa muda hujaabudu nasi, basi ukaweze kusimama na kutusalimia.
Mchungaji.
Yeah, Mungu ni mwema kila wakati. Majina langu naitwa Dennis Kimeu Wambua, natoka Makueni Diocese na nilikuwa huku na Mungu amenipa wakati mwingine nikafika huku. So mi nimetumwa upande wa Malindi, kanisa ambayo inaitwa ACK Mtomodoni. So Mungu abariki na akawaongoze na Mungu akaendelea kuwainua na akawanenee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So chenye ambao naweza kuachia siku ya leo ni Mungu Yesu Kristo alikufa msalabani ili aweze ile kufunguliwa na kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuweze kufunguliwa na tutumike kwa kazi ya Mungu, naye Mungu atawabariki. Asanteni
Asante sana ndugu Dennis, alikuwa ametumwa katika kanisa letu
Nishukuru Bwana. Bwana ni mwema, ni mwema.
kila wakati.
Tunashukuru kwa wakati huu. Nilikuja hapa wakati mwingine na leo nimeona nimtembelee kwa wakati huu nikiwa si mtu ambaye ni wa karibu tu hapa karibu. Nasema Mungu asifiwe kwa vile ametulinda kwa mwaka mzima, ametulinda kwa siku zote, na wakati ninapokuja kumtembelea nina furaha kumwona nyinyi, nyuso zenu zina furaha kwa vile Yesu ameshafufuka kuanzia leo. Nashukuru Bwana kwa haya machache, sina mengi ya kusema. Mimi ni Patrick Mwadime mwenye kanisa la kule Mikindani ACK. Asante kwa haya machache.
Amen. Karibu sana abo. Amen. Mwingine kama wamekwisha wageni.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tena asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, manake tangu ile wiki imeisha sikufika na wala sio kusudia, hapana. Nilikuwa na shughuli nyingi, hata nikisema naenda kanisani watu wanatoka kanisani wanarudi. Hiyo jana naye hivyo hivyo nikasema nitaenda kanisani kujiandaa, naona watu wametoka kanisani wanarudi, nikaona pengine Mungu hajapanga. Leo siku ya leo Mungu amepanga. Yesu Kristo leo amefufuka. Yesu Kristo leo amefufuka. Na kufufuka kwa Yesu Kristo ili sisi tuwe wazima na upendo na amani na baraka. Kwa majina yule ambaye hanijui, naitwa Pamela Maguva. Bwana ambariki nyote na tuwe na moyo mmoja na upendo mmoja. Mbarikiwe.
Asante sana mami. Amen. Tuendelee na matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mary Adhiambo, naishi hapa Kapunda. Mmenikaribisha, mmenikaribisha kweli, asanteni sana. Yesu amefufuka, tufufuke naye, tutembee naye milele na milele.
Sana, karibu sana.
Karibu sana. Wageni wameisha, tuwakaribisheni. Mwakaribishwa, mwakaribishwa, mwakaribishwa. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe na Bwana. Amen. Karibuni sana wageni wetu, mjisikie kwamba mko mahali pa sawa pa kumwabudu Mungu.
Tangazo letu la kwanza, fundraising yetu itakuwa Jumapili ijayo. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha kwa ajili hayo. Nikimaliza matangazo nitamwita chairman wetu wa fundraising atupe mwelekeo vile tutaendelea hapo next week. AGM yetu ya kanisa itakuwa tarehe 14 hapa kanisani, na tunahitaji kuchagua secretary wa kanisa na pia people's warden. Mothers walijichagua, walipata chairlady wao, na fathers bado ile formality ili tuone kama viongozi officials zote wako. Kwa hivyo Mtongoi, hiyo ni yako. Kabla ya 14th munipatie jina ni kina nani watakuwa officials wenu wa kama. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa ajili ya watoto wetu jana. Jana watoto wetu walitushangaza, walifanya maneno mazuri, tukabarikiwa, na kwa sababu hiyo ya baraka hizo tukapewa certificate ambayo waliweza kuperform. Bwana Yesu asifiwe. Overall walikuwa number 8 kwa sababu tulifanya items 2. Wale wengine walifanya items 5. Kwa hivyo in the future tukifanya zote naona tutakuwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upande wa nyimbo walichukua namba 3 folk song. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaendelea. Tarehe 12 kutakuwa ni hiyo siku ya music festival, na watoto wetu watawakilisha Archdeaconry ya Changamwe. Number 1, number 2 and number 3. Umeona vile wameimba kama malaika na nguo zao nyeupe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu. Tunaenda mbali na bado huu ndio mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mothers wale ambao watashikwa mkono wabakie baada ya ibada waonane na chairlady, na pia all mothers wabakie kwa sababu ya mambo ya mchango, mpangane vile tutakavyokuwa next Sunday. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa dada yetu Caroline Adhiambo kule kwake Aldina. Siku hiyo tutaenda hapo kushukuru na yeye na pia kumpa pole, kutoa pole yetu ya kanisa. Kwa hivyo naomba tusiende watu wawili, tujitokeze. Wale wa kwa punda tutaanza saa 10, maana pale ni mbali, ili turudi mapema, kila mtu nyumbani kwake kwa sababu ya kujitayarisha kwa sababu ya Jumapili. Interview za mothers wale watakaoshikwa mkono ni tarehe 7 pale St. Faith Migadini. Wamama wetu nataka kusema hamjasoma. Hamjasoma. Kwa hivyo nataka muonane na chairlady wenu, na sitawaruhusu mwende kwa enrollment, maana mtakuwa mnahaibisha kanisa. Naomba wale ambao mnataka kushikwa mkono mketi sasa msome, ikifika next year mwezi wa 5 muweze kufanya nini? Kushikwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkitumwa pale, mimi nitapigiwa simu, mchungaji, mbona umeleta wamama wako na unajua hawajahitimu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hivyo baada ya ibada muonane na Teacher Nelly ili mkaweze kuongea hayo maneno. Utaratibu wetu wa ibada ni kama ifuatavyo. Kila Jumapili ibada ya watoto Sunday school kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 ama saa 4 kasorobo. Ibada ya Kiswahili ni kuanzia saa 4 hadi saa 6. Kila Jumanne tunakuanga na maombi ya intercessors kuanzia saa 11. Wednesday ni siku ya fellowship ya mothers kuanzia saa 11. Alhamisi huwa ni siku ya mchungaji ya pastoral kwenda door to door kutembelea wagonjwa mahospitalini Na huduma zote ambazo zinahitaji mchungaji. Fellowship ya kina baba ni kila Jumapili saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba kwa upendo tukaweze kutoa love offering kwa sababu ya watoto wetu vile walivyofanya kupata hii certificate, kuweza kuwapongeza. Bwana Yesu asifiwe. Na bado wanaenda mbele, na hatujui kule mbele vile kutakuwa, lakini tunajua Mungu anatuwazia mawazo mema kama ACK kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kadi ya invitation ya pre-wedding ya kutoka kwa ndugu Alan Otunga ambaye ni lay leader pale Mother Church. Atakuwa na pre-wedding yake next Sunday tarehe 11, tarehe 7 kuanzia saa 11 jioni. Kwa hivyo kadi hii pia inatuhitaji sisi sote. Ikiwa uko na 100 yako, toa kwa sababu ya kadi hii. Ikiwa ni 500, toa kwa sababu hii, ili ndugu akapate jiko. Harusi yake itakuwa mwezi huu wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweze kufanya hivyo na tupate watu wawili wale watakaoenda kuwakilisha kwa Punda katika hiyo pre-wedding. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa unyenyekevu chairman wetu uje utuambie habari kamili. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mchango vile tutakavyojipanga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Majina yangu ni Matthew Mtongoi. Nimeokoka na Kristo amekuwa Bwana katika maisha yangu. Nimetembea maisha haya ya wokovu na ni ya kujikaza. Mambo wakati mwingine yanakuwa black, unasema nitaenda wapi? Lakini ukiuliza wandugu wanakuuliza ni mazito kuliko Kristo, unakumbuka, unasema oh, haya, Yesu ashindwe. Amen. Nimepewa dakika 4, moja imeisha, zimebaki ngapi? Sasa wacha nianze mambo ya harambee. Mambo ya harambee, nimekuwa nikienda kwa matanga, alafu ule mtangazaji anatangaza matanga, nasikia anasema sijui ni sauti yake ama huwa imewekwa pale. Niliwawarn, alafu sasa ndio wanaongea. Sasa si mimi niliwawarn. Time zimefika. Ni Jumapili. Na mimi niliangalia nikapata hata jina yangu haiko pale. Sasa mchungaji, niongeze dakika moja nilipe zile zangu saa hii. Si ndio? Tunalipa kazi. Sisi hapa upande huu tunabeba kazi. Sasa sio kata pale. Si umeona?
4, 5.
Sasa Jumapili tukikutana hapa, mimi nakamilisha. Na wewe? Na wewe? Kuna mtu anataka kujifanya kama mimi? Hapa. Yupo? Naona mlinge, njoo, njoo, njoo brother. Kuna wengine wanataka kufuata njia example. Pokea. Njoo treasurer, njoo treasurer. Tunataka tukifika Jumapili kazi isikuwe nyingi sana. Maanake tulisema wanaume watu ni 2,000 2,000. Haya, treasurer, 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 treasurer. Haya. Kuna mwingine anataka kumaliza hii kisirani. Ametoa yake yote 2,000 kamili.
Yala Mlinge 1 2.
Amen.
Huyo amekamilisha huyo.
Mwingine, mwingine, mwingine huyu. Esther Osodo.
Esther Osodo, pigeni makofi basi. Hata Mlinge hamjampigia makofi, pigeni makofi.
Esther amefanya kama mimi. Kwa hivyo Jumapili ikifika hakuna kazi kubwa, ni kuteleza mara moja. Alafu tunamaliza mchezo. Kuna mwingine? Maanake kuna mambo mazuri anapata hapo nyuma. Kuna mwingine? Nafikiri mmeona. Sasa kama kwa sababu najua hujakuja ukiwa umejitayarisha, tunasema Jumapili. Tulisema sisi executive, watu wote walio upande huu kurudi na hivi ni shilingi 10,000, na wengine wadogo wako upande huu. Wale wengine tulielewana kwamba tusisukume watu sana, tuweke 2,000. Tukawauliza 2,000 ni sawa ama tuweke 5? Mkasema hapana, tuweke 2. Sasa si wakati umefika? Sasa utatembeaje mbele ya Bwana? Utatembea vipi? Mimi nimejitoa nitembee, kama nikuishiwa niishiwe, na wewe usema kama mimi utatembea kama nikuishiwa uishi. Lakini mimi sijawahi kuona mja wa Bwana ambaye si mnajua tena. Sijawahi kuona mmoja, pengine tuanze na mimi. Na mimi sitaanza. Amen. Amen. Sasa unajua mchungaji ananipa dakika kidogo, na mimi niko na mengi ya kusema, kwa sababu mchungaji anasisitiza wa mama na mimi nimesimamia wa baba. Na sisi tulienda kule tukaambiwa wa baba wote, wale walitoka msikitini, wale walitoka kanisa Katoliki, wale walitoka kanisa ingine kwa Kikamba inaitwa Metikia, wale walitoka hapa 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 hapa, wote ni Waanglikana na wako katika umbrella inaitwa AMF. Hiyo imeleta mchakato mingi huku mitandaoni, lakini si mambo ya Mombasa Diocese, ni mambo imetoka kwa province. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha nyote, na nyote mnatambuliwa kama mnatambulikana kama wanaume wa Anglikana. Sasa uniform namna gani? Uniform namna gani? Nyinyi ni wanaume ndio wa Anglikana, tunataka kuwatambua. Kama huwezi kuvaa ile ya kama, uvae hii ya AMF. Maana mimi Jumapili nitakuja na ile ya AMF. Sasa wewe umejipanga upande gani? Na kabla ya hiyo uniform tunataka mkashikwe mkono na bishop. Umejipanga vipi? Maanake Jumapili nitatangaza class. Amen. Nimeiba dakika moja.
Mtongoi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate chorus. Asante sana, naona umetubariki ndugu. Naomba tupate chorus fupi tukijitayarisha kwa Thanksgiving. Tuna Thanksgiving moja.
Anaweza, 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 Bwana anaweza, eza, anaweza, yolele, yolele, yolele.
Yule anayetoa shukrani aje mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea ama bado?
Bwana Yesu asifiwe. Acha naongea kwa niaba ya familia yangu, msichana wangu Tulipoteza mjukuu kwa kighafla tu alipokuwa hapa Jumapili, kesho yake Jumatatu naye akapumzika, Bwana alimchukua. Nataka kushukuru Mungu kwa niaba ya familia yangu na msichana, kwa kuwa tulimwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Mungu akitufariji kupitia kwa umati wa watu nyumbani, hata kaburini. Tukaona haikuwa matanga, ni kama kulikuwa na harusi, japo kwa alikuwa mtoto mdogo. Nawashukuru hata hapa kutoka kwa Punda, japo kwa mchungaji aliteta nasi sana, lakini niliona wengine akija mpaka Mkindai. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule kaburini mkaja wengi tu, na tuliona Bwana, tuliona upendo kwenu kwetu, na Bwana Yesu asifiwe. Mzidi kutenda hivyo hata kwa wengine, maana mlitufariji kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mama na wengine hawako wamesafiri, najua tungekuwa pamoja nao, lakini tumeona tuje jinsi vile sisi tulivyo.
Twende katika ukurasa wa 484, page 484. Hii ni shukrani ya ibada ya tukio la kugofya. Mambo yale nanio alipitia dada yetu Caroline hayakuwa mazuri, kwa hivyo tutafanya hii ambayo ni shukrani ya tukio la kugofya. Bwana Yesu asifiwe. Article 4. Ee Mwenyezi Mungu, umlinde na makucha ya wabaya, ukimkinga na watu wakatili ambao wanapanga kuniangusha. Ee Mwenyezi Mungu, Bwana wangu, mkombozi wangu mkuu,
Salama wakati wa vita,
Ee Mwenyezi Mungu, usiwape waovu wanayoyataka,
wala mipango yao mibaya isifanikiwe.
lakini wafurahi wote wanaokimbilia usalama kwako.
Waimbe kwa shangwe daima,
Walinde wanaolipenda jina lako,
wapate kushangilia kwa sababu yako,
maana wewe Mwenyezi Mungu wawabariki waadilifu.
wawakinge kwa fadhili yako kama ngao yao. Haya, tupate kuomba alafu tutaendelea. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tazama Mungu wetu, wachakazi wako wako mbele zako kwa ajili ya shukrani. Asante Jehova Kristo kwa sababu ulishika kwa mkono wako wa kuume, hukuwaacha Mungu wetu, ndiposa wamekuja mbele zako Mungu wetu na shukrani. Ulisema chochote Mungu ambaye inakuja mbele yetu, ikiwa nzuri ama kibaya, Mungu wetu unasijua wewe mfalme. Ndiposa tumekuja katika mbele zako Mungu, utupokee jinsi tulivyo. Asante Jehova Kristo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mahali umewafikisha Mungu wetu watumishi wako, tunasema ni asante. Wabariki Mungu kutoka kwako na kuingia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen.
Tunakushukuru e Bwana kwa upendo wako wa milele, kwa matendo yako ya ajabu kwa watu wako. Wewe ndiye kimbilio letu na chini yetu kuna mikono yako yenye nguvu daima. Wewe huvunja malango ya shetani na upenya kwenye vyuma kuwaweka huru watumishi wako. Tunapokulilia katika shida zetu, unamkimbilia kutusaidia na kutuokoa. Unatuma malaika wako kuleta uponyaji na upoaji kutoka hatarini. Kwa sababu ya ukuu wa upendo wako wa milele, tunakupa shukrani na sifa tunapoinua mioyo yetu kwako na kutangaza kwamba wewe ubwana milele na milele. Na sasa tunakusifu Mungu uliye juu kwa kukomboa Bwana mtumishi wako Caroline katika hatari na machungu yale ya kifo. Tunakushukuru kwamba katika majaribu hayo yote tunao wokovu wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana mtumishi wako Caroline pamoja na baba yake na familia yake na marafiki wamerudi tena Bwana kutoa shukurani zao katika madhabahu haya. Ni kwa ajili Bwana ulipendezwa na yale uliokuwa umemtendea, na ndiposa unapendezwa na moyo unaoshukuru. Napenda kumuinua mwako mikononi Bwana, ukasimame ukampiganie katika kila jambo anapokumbuka. Umpe Bwana jibu la amani, umpe uwepo wako, na Bwana uendelee kupenya ndani ya anga yake, ili Bwana utulivu na amani itokayo kwako ikawe juu yake siku zote za maisha yake. Mungu wa umbariki mtumishi wako Caroline na kumhifadhi. Mungu umhifadhi kutokana na hali hiyo, madhara ya uchungu wa kifo. Mungu umlinde maishani mwake, Mungu umlinde anapoingia na anapotoka, sasa na hata milele.
Amen. Anaweza. Anaweza Bwana.
Anaweza,
Anaweza.
anaweza, yelele, yelele, anaweza,
Anaweza. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza. Yelele, yelele, anaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa zaka hii ambayo imetolewa ni kwa ajili Bwana ya kushukuru kwa ajili ya mapenzi yako uliyotenda. Bwana Yesu, sadaka hii tunaisongeza Bwana nyuani mwako mchana wa leo. Wacha sadaka hii Bwana ikanene mema juu ya Caroline pamoja na familia yake, na Bwana ikapate kuachilia amani inapofanya kazi katika nyumba yako Bwana, ukamtia amani, ukamkumbuke, na Bwana usimwache, usimpungukie. Wacha ikanene mema maishani mwake katika jina la Yesu. Nasi Bwana tunaibarikisha mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu. Tupate wimbo wa mahojiano.
Tusimame tupate wimbo wa 145 kukaribisha mnenaji wa siku ya leo. Tusimame.